Pride.
Kwa jina naitwa Zulfa Juma. Nilikuwa naishi Moshi. Nilipokuwa naishi Moshi akaja Suzi, mdada fulani anaitwa Suzi na Fatuma. Alipokuja huyo Suzi, akuja mdogo wake maana alikuwa simjui. Alikuja huyo Suzi, alipokuja huyo Suzi akanambia kwamba kuna mdogo wangu, kuna mwanaume amemsingizia mtoto Moshi. Ambao amemsingizia mtoto Arusha kwamba tutaenda huko, tutavoenda utapewa nini vitu vya mtoto maana ameshanunua. Hiyo siku kweli tukapanda gari tukaja. Tulipokuja huku mtoto akapewa pempasi pamoja na maziwa hayo ya kopo. Tukarudi Moshi. Tuliporudi Moshi mimi nikaa nakaa hapo kwetu. Mamangu mimi hataki niwe na mahusiano na baba wa mtoto. Kweli hiyo siku mtoto wangu akawa anaumwa. Nikampigia simu mume wangu nikamwambia mtoto wangu mimi anaumwa, amepata nini? Amepata homa. Mume wangu akasema hivi, au nikutumie hela kwenye simu? Maana mimi sitaweza kuja na mamako hataki tuwe wote. Nikamwambia hapana, mimi nataka wewe uje ili umuone na nani? Umuone na mtoto. Akaniambia basi kuna kazi nafanya wapi? Kuna kazi nafanya kutengeneza generator, nikimaliza nitakuja. Nikamwambia sawa. Baada ya kweli saa 1 ikafika, akanipigia simu akaniambia tukutane wapi? Kuna sehemu fulani kunaitwa Manjano. Nikamwambia tukutane Manjano. Alipofika hapa akaniambia hapa mamako yupo, mimi sitaweza kufanyaje? Sitaweza kuja. Kweli nikamwambia basi tukutane kwa bibi yangu. Hiyo siku kweli nikatoka hapa akaniambia mbona ufiki? Akati naenda nikakutana na mama yangu ameshafika. Mama yangu akaanza kumwambia kwamba mimi nakuchukia na hivi sikupendi na sina, yani natamani hata ningekupandia gari nikaenda kwetu nikaenda kukuloga. Mamangu akasema kwa sababu nishakukataza kuwa na mwanaume, mimi sitaki kufanyaje? Sitaki kukuona kwangu. Kwani nikasema sawa, akanitolea mabegi. Sasa mimi nilikuwa sitaki kurudi wapi? Kurudi kwa mamangu, kwa maana mamangu mimi alishaongea kule maneno ya uongo kwamba kusema kwamba mimi naambia kwamba wako zangu kwamba wananyanyasa na kitu sio cha kweli. Nikamwambia mimi sitaweza fanyaje, sitaweza kurudi kule maana mamangu kashaongea maneno ya uongo. Kweli hiyo siku nikawa nimeondoka. Nilipoondoka nikamwambia kwa sababu mume wangu pia hana pa kukaa na anafanya kazi garage na anapokaa ni kwa marafiki zake. Nikamwambia mimi nipeleke kwa rafiki yangu. Nikawa nimetoka hapo nikawa nimeenda kwa rafiki yangu Soweto. Nilipokuwa nimeenda hapo nikakaa, baada nikakaa ni usiku nikalala. Usiku nikalala. Nilivyolala nikakaa kesho yake mamangu akanipigia simu akaniambia mimi simpendi wewe kijana ule sana.
Tuanzie story ya wewe kutoka Moshi kuja Arusha.
Ndio naanzia. Fatuma ndo saa hiyo nikampigia Fatuma nikamwambia huyo Suzi. Nikamwambia kwamba mimi kwetu mamangu amenifukuza kisa hataki niwe na yule kijana anavyodai kwamba Suzi akaniambia sawa, kwa sababu yule mdogo wangu kule amesingizia, wewe utaenda kuishi na nani? Na mtoto wako na mtapata mahali pa kukaa. Kwa hiyo Fatuma alikuwa yuko Moshi, tukapanda gari tukaja huku kwa huyu mama. Tulipokuja kwa huyu mama nikaa nimekaa kweli mtoto akawa ananunuliwa maziwa ya kopo. Hapo kwa ananunuliwa maziwa ya kopo, hiyo siku huyu mama akataka kadi. Kutaka kadi nikaa nimerudi hapo, akasema tumeenda dawati. Tulipoenda dawati akampigia Fatuma akamwambia mbona kadi la hapo hapo mbele ya hao askari. Akampigia akamwambia mbona nini, mbona uleti kadi la mtoto? Huyo Fatuma akaongea na huyo askari akasema basi Zua fanyaje aje achukue. Kweli nikatoka hapo yule mama tukarudi nyumbani akanipa nauli 30,000. Nikaa nimefanya nikaambia kwamba anataka anipe 30,000 ambayo nimwambia kwamba Fatuma ndo aliniambia kwamba nimwambie kwamba hajanipa hela mshahara mmoja. Nikaa nimetoka hapo nikarudi akanipa 30,000 Bakweka. Nikaa nimerudi wapi? Nimerudi Moshi. Kurudi Moshi mama yangu pamoja na baba mdogo zangu wakaenda kuripoti polisi. Wakaanza kumfuata, wakamfuata yule Fatuma pamoja na dadake na kumwambia kwamba kwa nini mmemrubuni mwenzenu, akamwambia kwamba yule mwanaume wako mtoto ni wa kwake. Fatuma akamwambia mama anamuita mamangu anaitwa Gilo, akamwambia nisamee mimi sifanyaje, nitaenda kuchukua, nitachukua kadi, maana kule anataka kadi, nitaenda nitachukua ile kadi la huyo mtoto original, nitaenda kufanyaje, nitaenda kubadilisha ili niende huku hivi nimchukue mtoto wake nimpe yeye arudi wapi, arudi nyumbani. Mamangu akawa yule Suzi akawa anamtukana mamangu, mamangu ndo kumpiga kibao huyo dadake akaenda wapi, kwenda polisi. Kwenda polisi mamangu kurudi akaambia mimi nina arabi yenu, kwa hiyo Kinachoendelea na mwanangu kule akipata matatizo mimi nitaenda kuwafanyaje? Kwa ripoti polisi. Ndio Fatuma kuondoka, alivyoondoka akaja huko Arusha ana bwana yake mwingine. Kuja huko Arusha mimi nikampigia Fatuma nikamwambia mimi huku naletewa shida na babangu wadogo na babangu anavodai kwamba atakuja na mimi ninachotaka ni mtoto wangu. Akanambia wewe fanya mpango wa hilo kadi ili mimi nikamchukua mtoto wako nikupe. Nikamwambia sawa. Kweli mimi kule sikufanikiwa baada ya kadi, mimi kadi nilokuwa nalo ni la mtoto wangu. Akaambia mimi nina arabi yenu, kwa hiyo chochote kinachoendelea na mwanangu kule akipata matatizo mimi nitaenda kuwafanyaje? Kwa ripoti polisi. Ndio Fatuma kuondoka, alivyoondoka akaja huko Arusha ana bwana yake mwingine. Kuja huko Arusha mimi nikampigia Fatuma nikamwambia mimi huku naletewa shida na babangu wadogo na babangu anavodai kwamba atakuja na mimi ninachotaka ni mtoto wangu. Akanambia wewe fanya mpango wa hilo kadi ili mimi nikamchukua mtoto wako nikupe. Nikamwambia sawa. Kweli mimi kule sikufanikiwa baada ya kadi, mimi kadi nilokuwa nalo ni la mtoto wangu. Nikaa nimerudi wapi? Nimerudi kwa Arusha. Hiyo siku nilikuwa nimekuja usiku sana. Nikaa nimefikia kwa Niki nikamwambia, nikaa nimemuelezea ilivyokuwa, akaniambia kwa nini udanganye kule, wewe sema kwamba yule mtoto ni wa kwako. Kweli nikampigia simu mama nikamwambia mtoto kwamba mtoto ni wa kwangu na sio yule wa Fatuma. Yule mama akaniambia basi njoo kae na huyu mtoto wako, mimi kesho naenda wapi? Naenda Moshi, naenda kumwona babu ambaye ni baba yake. Kweli nikaa nimeondoka. Nilipokuwa nimeondoka nikafika wapi? Nikaa nimefika kwake. Nilipofika kwake akasema huyo Bakweka akasema kwa sababu kesi ilianzia huko wapi? Huko dawati, nenda kasaini ili upewe nini? Upewe mtoto wako. Kufika pale mambo akawa mengine. Huyo askari akasema kwamba mnatakiwa mlipe nini? Mlipe gharama za huyu mama. Nikaambia sawa, tuka tumepeleka hicho chumba sijui cha kutoa taarifa kwa huyo, yani kwa askari mwingine. Nikajielezea, askari akasema kwamba mimi siwezi kufanyaje? Siwezi kuwekwa magereza kupigwa simu kwamba mamangu aje hiyo siku. Mamangu akasema sitaweza kuja maana kuna msiba wa wifi yangu, sitaweza kuja. Mamake Fatuma naye akapigwa akasema hataweza kuja kuna msiba. Kweli tukafika hapo akasema mimi siwezi kumweka huyu ndani mpaka sijui hao watapokuja, yeye aondoke aende kwa huyu mama. Kwa tumeondoka hapo tukafika kwa huyu mama. Tulipofika huyu mama akasema kwamba huyu mama akasema yaani nikalala hiyo siku. Huyu mama akasema mimi sitaki kukaa na nyie wote pamoja na mtoto wako. Nyie jua mnajipangaje na wewe bwana wako na mamake Fatuma pamoja na mamako kwamba mnapataje gharama zangu. Nikamwambia sawa. Kweli akaniambia wewe ondoka. Nikawa nimeondoka nimeenda kwetu. Kwenda kwetu nikamwambia mamangu kwamba anataka nini? Wanataka 300,000. Mamangu akasema hizo gharama mimi sifanyaje? Sizijui, maana wewe Fatuma ndo aliyekupeleka. Kama ni vipi mamake Fatuma mimi nimkamate nimpeleke wapi? Polisi mpaka huyo mtoto wake atapojitokeza. Nikamwambia sawa. Tumekaa kumfuata Suzi ambaye alinifuata mimi na kumwambia kwamba mimi mtoto wangu amezuiliwa mpaka 300,000. Anaposema kwamba hana cha kunisaidia na nini, ni umaskini wangu ulioleta kwa huyu mama hapa mpaka mimi nimefanyaje? Nimenyang'anywa mtoto. Kwa hiyo ilikuwa ni umaskini wangu na kuja kwa huyu mama hapa. Nikamwambia basi nisaidieni ili mimi nifanyaje nipate mtoto wangu. Yeye akasema kwamba mimi sina cha kukusaidia wala huyo Fatuma hawezi kupatikana wala kuonekana, maana namba zake zote tatu hazionekani. Kweli nikaka kunayo askari jamii anaitwa Mzava. Akasema mimi ningekusaidia lakini leo mamake Fatuma kapanda Arusha na kaenda kumtorosha mtoto wake. Na kweli mamake Fatuma mimi nilisikia amekuja Arusha, huyo ndugu yake akaniambia kwamba mamake Fatuma leo kaenda Arusha, labda anaweza kaja akamleta mtoto wako. Nikamwambia sawa, nikawa nasubiria. Kweli mamake Fatuma akaja Arusha akamtorosha mtoto wake, na mtoto wake kwenda wapi? Kwenda Tanga. Jana kati na juzi kati nakuja sasa huku Arusha, nikamfuata Ususi nikamwambia mimi mtoto wangu nashindwa kumpata kwa sababu ya 300,000. Mimi basi nisaidieni hizo hela nyingine na mimi nipate hela nyingine tujazishe, kwa sababu zile gharama mtoto wangu alizotumia ili tumlipe yule mama, kwa sababu mimi sina za kusaidia, maana ni umaskini wako ndio ulikupeleka kule. Nikamwambia sawa. Nikaa nimemweleza mamangu amekaa akapata msiba Singida ameondoka. Mamangu akapigwa na huyu mama, mamangu akamwambia kwamba mimi sipo, nimeenda Singida na mpaka nirudi ndo tutafanya, ndo tutakuja huko.
Kweli Nikia akanipigia simu ambapo ndo baba mtoto akaniambia panda gari njoo Arusha. Kuja Arusha, nikamwambia sawa. Nikamwambia mimi sina hapa nini, sina hapa hela. Akaniambia panda gari nitakuja kumlipa konda. Kweli nilipopanda gari nikaja huku ili tumpate mtoto wetu. Kweli kupanda gari nikaja huku. Nilipokuja huku ndo jana nikaita waandishi wa habari ili mimi nimpate mtoto wangu. Ndo nikawa nimwambia hivyo ili nimpate mtoto wangu. Mimi nilifanya ilivyo ili nimpate tu mtoto wangu.
Kwamba ulidanganya ili upate mtoto.
Ulidanganya upate mtoto wako.
Ongea, sisi tusikuongelee. Ulifanya vipi jana?
Ile jana mimi niliongea uongo ili nimpate mtoto wangu, maana Fatuma amenikimbia na huyo Susi kumfuata kumwambia kwamba nahitaji kwamba nikamchukue mtoto wangu. Yeye akaniambia kwamba ni umaskini wako ndio uliokupeleka huko, na mimi siwezi kwenda kwa huyo mama bila hizo hela, mimi singeweza kumpata mtoto wangu.
Unakumbuka jana wakati tunafanya interview tulikuambia zaidi ya mara 5 kwamba ongea ukweli, kama kuna kitu unachokificha.
Ukweli, kwa nini ulishindwa kusema ukweli?
Kwa nini hukutaka kusema ukweli?
Nilikuwa nataka nimpate mtoto wangu mimi.
Turudi hapo. Wakati mnaenda kwenye nyumba ya huyu mama, mlizungumza na Fatuma na makubaliano gani mpaka mkaelewana kwamba huyu mtoto si wa kwako tena, ila ni wa Fatuma?
Yeye aliniambia kwamba makubaliano tu kwamba mimi niende pale nikaishi na mtoto wangu. Nikajua kwamba si mtoto wangu, ni mtoto wake, ili mimi nianze kulelewa pale na mtoto wangu, maana mtoto kila kitu atachopata atapata, lakini sitaondoka, nitakaa pale na mtoto wangu. Jedai kwamba mimi nifanya kazi.
Alikupa shilingi ngapi?
Hakunipa hela yoyote Fatuma. Aliniambia kwamba utapata pa kuishi pamoja na mtoto wako.
Mlitarajia ukae naye pale kwa mtoto kwa muda gani? Yaani akue pale pale ukiwa unadanganya au malengo yalikuwa ni nini?
Nilikuwa kwamba mume wangu akipangisha mimi niondoke na mtoto wangu nikaishi na baba mtoto.
Kama mwisho wa siku ungetoroka.
Nikaga naondoka, nenda kusalimia na mwisho nikaenda kwa mume wangu kuishi naye.
Kwa nini wakati unaenda kutafuta kadi kliniki ya kliniki kule Moshi, au wakati umeshajua hili swali limegunduka, kama kweli una upendo na mtoto wako, kwa nini haukutoroka naye ukaondoka ukamwacha?
Sikuweza kutoroka naye, maana kama Fatuma nilimpigia, nilipompigia simu na kuwasiliana naye akaniambia usitoroke na huyo mtoto maana itagundulika na mimi utanitafutia nini matatizo. Nikamwambia sawa, ambao ndo urudi Moshi tunani kadi lipya. Tunani rekodi za mtoto peleke kule, afu mimi nimchukue mtoto wako niondoke na nimchukue mtoto wako nikupe uondoke na mtoto wako. Nikaongea na huyo mama nikamwambia Fatuma akasema kwamba tuje leo Jumapili tusije Jumatatu. Mama akasema msije Jumapili maana baba anakuja Jumatatu, akija Jumatatu mchukue mtoto wako nikupe ondoke na mtoto wako mimi nifanye mambo yangu.
Haya, leo umemchafua mama hapa.
Ona kama hujamchagua mama.
Hapana.
Mama Kweka alikwambia ukalete kadi ya mtoto au alikwambia ukalete 300,000 kabla hujaja kwenye vyombo vya habari? Yaani Mama Kweka alikuwa na uhitaji wa hela au alikuwa anahitaji wa kadi ya mtoto ili ajihakikishie kama mtoto?
Kadi ya mtoto ilikuwa kabla. Nilivyoondoka hii mara tatu aliniambia kwamba anachotaka ni gharama zake za kumlea mtoto.
Baada ya kugundulika umemdanganya.
Ndio.
Na wakati umemwacha kwa Mama Kweka ulikuwa una uhakika mtoto wako hateswi na hujanyang'anywa, si ndio?
Nilikuwa na kama mtoto wangu hamna chochote kinaweza kumpata.
Kwa sababu ulishawahi kumwacha ukarudi ukamkuta yuko salama.
Na alikuwa wanampenda.
Ulikuwa unampenda.
Kwa nilijua na nilijiamini kwamba hamna chochote anaweza kumfanyia.
Unajisikiaje sasa mama amechafuliwa?
Yaani bibi kama huyu na nini, unajisikiaje kuona?
Watu kwenye mitandao wamecomment vibaya juu yake, na sisi tulikuambia tuambie ukweli, tukakuamini, tukatoa kama ambavyo ulizungumza, japo na yeye tulipata nafasi ya kumsikiliza ila hakutaka kuongea kwa urefu. Unajisikiaje sasa? Mtu alikutendea wema, umlipa ubaya.
Najisikia vibaya na naomba nisamehe, sita kurudia tena.
Nani?
Anisamehe.
Sasa kwa nini unichafulie jina hivyo kweli?
Nilikuwa nahitaji kumpata mtoto wangu na kina
Ungesema ukweli, wewe umenichafulia kote, wewe unanichafulia karibu mziba, unanichafulia kwa sababu kwa nini ukuja ukaja ukaniambia nataka mtoto au ukamtuma mume wako aje aeleze ulivyo huku kuja mwenyewe?
alikuwa na hela muda huo.
Mama Kweka anakuomba msamaha na anaonesha kujutia, huenda umeumia. Lengo la sisi kufanya hizi taarifa pia ni kuiweka jamii pamoja.
Nimeumia kweli. Kuniweka mtandaoni kila mtu ananiona huko, mimi mtu mzima kweli, naweza nikakufanyia kitu kama hicho Sulfa kweli?
Samahani.
Omba na wale ambao naomba mama waombe wa Tanzania wote uliosema uongo waambie wakusamee.
Na mimi nitawaomba tu, siwezi kuongea.
Zulfa, ongea na watu ambao nao walimkosea mama kwa kucomment vibaya labda na kumuona kwamba mama ni mtu
Mimi nieleweke vibaya kweli.
Hafai.
mbaya, hafai kwa sababu ya kile tu ulichokiongea. Unawaambiaje?
Naomba nisamehe, kila mama anapenda kufanya kila mtoto wake aishi mahali pazuri. Wanisamehe, sitaweza kurudia tena.
Wewe uliamini kwamba mtoto pale kwa sababu anaishi vizuri ni bora uvumilie.
Ndio maana kila mama anapenda kufanya chochote kwa ajili ya mtoto wake.
Na unawaambiaje wale ambao waombee msamaha pia wale walio comment vibaya juu ya mama?
Naomba wasamehe.
Haya, mama huenda ameomba kwa namna ambayo labda haitoshi kwa kile alichokifanya, lakini wewe ni mzazi na yeye anajificha kwenye kivuli cha upendo kwa mtoto wake. Huenda sisi huo upendo kauona haupo, lakini yeye anautafsiri hivyo kwamba yote ameyafanya kwa sababu ya mtoto wake aishi maisha mazuri.
Kwa umri huo bibi uliopitia ni mengi mazito,
Kuna vitu vingi huenda umepitia. Ili inaweza kuwa sio zito kwa kiwango hicho, lakini
umeumiza moyo wako.
limeumiza moyo wako na limekupotezea taswira yako. Kaomba msamaha huyo binti,
Mimi kwa kweli mimi ni Mkristo pia, ni hivi vitu. Yaani namuonya tu asije akaendelea kufanya tena hivyo kwa mwingine. Na pia nawaomba wote walioniona, walionisoma kwenye hii sehemu, naomba tu wamsikilize na wameshajua, naomba wasinielewe vibaya. Mimi nilipokea huyu mjukuu kwa roho moja na nikamlea, akamwacha miezi 3, nikamlea na nunua maziwa kila mwezi, Lactogen kila wiki kwa ajili ya huruma wangu. Nikiwa kama nesi, kwa kweli mimi nisingeacha mtoto huyu ateseke, lakini yote aliyoleta huku kunidhalilisha, anyway Mungu ndiye atanilipa.
umemsamehe.
Nimekusamehe na usirudie tena, kwa sababu kuna mwingine hata kusamehe atakuweka ndani. Au ni uongo jamani? Sio vizuri, sio vizuri. Umefanya vibaya sana kunitangaza, alafu mimi kama sielewi niseme. Ningekupokea mtoto nisikie hivyo, nikusikie nimemtupa, ungefurahije? Ungefurahi? Ungesikia vibaya? Mtoto wako angekosa maziwa. Ni kweli ulikuwa unamnyonyesha mtoto, si ni maziwa ya Lactogen nilikuwa nanunua maziwa nikaweka bili. Ilikuwaje ukaja kusema nimekuibia mtoto? Kwa hiyo mimi nawaomba Watanzania mnayeniona hapa jamani, mimi ni mama mtu mzima. Haya yote yaliyozungumzwa ni ya uongo, na kwa huyu msichana aliletwa kama house girl wa msichana ambaye alikuwa rafiki ya kijana wangu, wala hajawahi kukaa kwenye boma yangu. Hapana, yeye ni wale warafiki tu wapita njia.
Sawa.
Kwa hiyo
Je, sasa utamkabidhi mtoto leo?
naam,
Unamkabidhi mtoto wake leo Zulfa?
naam.
Utampa mtoto kama umemsamehe na mtoto unamkabidhi?
Unamkabidhi sasa mtoto.
Usikose kufuatilia sehemu ya mwisho kabisa ambayo ni sehemu ya tatu ya kisa hichi ambacho kinamhusu Mama Kweka na binti Zulfa. Je, Mama Kweka atamkabidhi mtoto Zulfa bila kulipwa kiasi cha fedha 300,000? Lakini pia sehemu hiyo ya tatu itakutanisha mababa wawili, baba halisi wa mtoto huyu aliyezaa na Zulfa, lakini pia kijana wa Mama Kweka ambaye alisingiziwa mtoto na kuambiwa kwamba ni mtoto wake. Nao pia wataongea kwenye sehemu ya tatu. Usikose hiyo. Kitu namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao.